Yes, mambo yanazidi kuwa mengi huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada tu ya kuona penzi jipya la Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudi tena kwa kasi kinoma noma. Sasa tunafahamu sasa hivi kumekuwa na situation nyingi sana. Tunafahamu wiki iliyoisha kulikuwa kuna mashabiki wa Kajala walikuwa wakiongea wakisema kwamba wameshaachana tena na Harmonize na huku na kule, lakini Kajala akataka kuonesha kwamba yeye sasa hivi sio mtu wa kwenye mitandao sana, ila akawaonyesha kwamba yeye bado yuko na Harmonize kama kawaida na akaposti picha wakiwa pamoja, lakini baadaye pia wakaja wakaposti video wakiwa wako gym, wakiwa wanafanya push up pale na vitu kama hivyo. So mambo yalikuwa yako mengi, tulikuwa tunamuona Kajala akiwa yuko juu ya mgongo wa Harmonize. So ni kama wamerudi tena kufanya mazoezi huko na mambo yameenda vizuri kinoma noma. Sasa hii imekuwa ni good news pia kwa mashabiki zao, na tunafahamu kuwa sasa hivi watu wengi wanapenda sana hii couple, na tunaendelea kubaki kwenye ile misimamo ya Harmonize ambayo alikuwa akisema kwamba mwaka huu atamvalisha pete Kajala, na hilo tuliliona, alimvalisha pete ya uchumba wakiwa kwenye yati kule, na yote haya aliyasababisha mtoto wake Paula, au sio? Ya mambo yalikuwa yako hivyo, kila kitu kikakaa vizuri. Lakini mbali na yote haya pia Harmonize ameahidi kwamba mwaka huu pia atamuoa Kajala. So tunasubiri ndoa ya msanii Harmonize pamoja na Kajala. Inawezekana ni moja kati ya bonge moja la harusi ambao halijawahi kutokea. Ukiachana na ile ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, basi hii pia inaweza ikawa ni sehemu ya historia pia kuna upande wa burudani kwa kile ambacho tunatamani watu wengi kukiona, kwa sababu hii couple imekuwa ni pendwa sana na tunatarajia vitu vingi sana katika hili ambalo wao wameweza kulianzisha. Sasa kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize amerudi kwa Kajala kwa masharti kadhaa ambayo amepewa na Kajala, na masharti hayo ni kuweza kuendeleza ujenzi wa kwake Kajala, ambao of course tunafahamu kuna sehemu anajenga na nyumba ambayo ni ghorofa moja haijamalizika kabisa finish na vitu kama hivyo, so inabidi Harmonize aweze kumalizia, lakini pia alikuwa anahitaji gari kali ambayo tunaona sasa hivi Kajala anatembelea Prado moja nyeupe nzuri ya maana. So na bado mambo yameendelea kuwa hivyo. Sasa sijui yupo kwa ajili ya kuchuma kile ambacho anachokivuna Harmonize, so na yeye mwenyewe pia aweze kukipata au ni aje, au ndo tunarudi kule nasema kwamba mapenzi pesa, mambo mengine ni makelele, tuna vitu kama hivi hapo. So dondosha comment yako hapo tukae sawa.